Mkono yule yale mateso yanaendelea pale.
Mm.
Lakini siri za Mungu ni za ajabu.
Mm. Ni kweli Baba.
Siri za Mungu ni za ajabu.
Oh, oh, yes.
Siri za Mungu ni za ajabu. Ukuu wa Mungu ni wa ajabu.
Oh, yes.
Haijalishi umelia, haijalishi unaumia, ukivaa nguo nzuri, Mungu anakufanya na wewe ni sawa sawa na wale ambao hawajalia.
Jesus. Oh, oh. Mm. Mm.
Ukiinuliwa leo, Mungu anakugeuza sura mara moja, unakuwa ni sawa sawa na wale waliobarikiwa siku nyingi.
Yes.
Hapo ndipo mahala ambapo Mungu ametuachia siri na fumbo kubwa.
Ni kweli.
Akikubadilisha leo, waliokutangulia utalingana nao furaha.
Oh, oh, Jesus. I receive.
Ili Bwana afanye jambo kwako leo, utakapopita ndani ya mto umwambie Bwana, mwana wa Mungu uliye hai, uliyekufa pale juu msalabani, saa hii nakwenda kanyaga ndani ya maji haya, shida zangu na mateso yangu Jehova ninaviacha juu ya msalaba wako.
Oh, yes. Mm. Oh, yes. Jesus. Mm. Yes. I receive.
Kuna unaomba wewe mwenyewe kulingana na ile mizigo uliyo nayo maishani mwako.
Mm. Oh, yes.
Kuna wakati utakaye kuambiwa sikitika, unasikitika kulingana na kile kinachoendelea maishani mwako.
Ni kweli Baba.
Kuna wakati utakaye kuambiwa furahi, unafurahi kulingana na yale yanayokufurahisha.
Mm. Mm.
Kuna wakati utakaye kuambiwa nenda kanisani, unajiinua mwenyewe kulingana na mizigo ulionayo.
Yes.
Kuna wakati utakaye kuambiwa msalimie fulani, unamsalimia kulingana na thamani ya kile unachokiona kilichopo kwako.
True, Baba. Mm.
Leo utakapokuwa unakanyaga ndani ya mto, kanyaga kulingana na kile unachotaka Mungu akupe.
Amen. Amen. Amen.
Hali yako kwamba kuanzia leo kifo chako
Kuanzia leo kifo chako
hakitafanya kazi tena.
hakitafanya kazi tena.
Amen.
Amen.
Nikwambie jambo, heri aliyekufa akazikwa kulia aliyekufa kuliko aliyekufa ambaye bado yuko hai.
Mm.
Ukifa lakini uko hai, maana yake ni kama kuni ndio tunakwenda kukiacha.
Yes. Amen.
Sababu nyingine ni sababu ya furaha yao. Thamani ya maisha ya mtu inabebwa na kiwango cha furaha alichonacho. Kuna watu wana furaha ya dakika,
Mm.
kuna watu wana furaha ya wiki, kuna watu wana furaha ya mwezi, kuna mtu ana furaha ya Januari mpaka Desemba.
Kweli Baba. Mm. Yes.
Na baraka zinakwenda sana kwa mtu aliye na furaha.
Yes.
Aliye na huzuni baraka huwa zinamluka.
Mm.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kuachilia maisha yako yawe ya furaha au kufanya vitu ambavyo vinakufanya uwe na furaha maishani mwako, ndivyo kadri furaha inavyozidi kuingia.
Kweli. Ah, ndani yangu. Amen.
Ndio maana leo tukamwambia Mungu kwamba yeyote aliyesababisha mambo ambayo yanasababisha unalia lazima atangulie kabla wewe hujatangulia, ili furaha yako irejee.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Namba 6, sema mwenyewe maumivu yangu,
Maumivu yangu.
maumivu yangu.
Maumivu yangu.
Kwa Mungu usiombe ukaishi na maisha ambayo yana maumivu.
Mm.
Maumivu ambayo Yesu alikuwa nayo pale juu msalabani yalimfanya mpaka aliye Baba, kama kikombe hiki. Kuna wakati wa Mungu unaweza ukamwona mtu anatembelea zile stendi za baiskeli namna hii,
Mm.
Maumivu yaliyomo ndani ya mwili wake ndiyo yanayozuia asitembee kwa haraka.
Mm.
Tunaona mtu anatembea na mkongojo, maumivu yaliyoshika mkongo na kiuno ndiyo yanayomfanya asitembee haraka haraka.
Haraka.
Ukimwona mtu anatembea peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, sema peke yake, sema tena peke yake, alafu unamwona ni mwanamke, yaani acha acha, wakufanya unajisahau nini?
Peke yake. Peke yake.
Acha ujue kwamba haongei kwa kuigiza. Kuna maumivu wewe uyaone, yeye anaongea na yale maumivu yaliyomo ndani. Kwa chochote unachokiona kwa mtu hapa leo, kuanzia kuvaa kwake kunasababishwa na maumivu yaliyo katika maisha yake.
Mm.
Kuanzia muonekano wa sura yake kunaendana na maumivu ya maisha aliyonayo.
Mm. Kweli baba.
Hakuna binadamu asiyetaka kupendeza.
Yes.
Hakuna binadamu anayetaka kutembea na daladala.
Mm.
Hakuna binadamu anayetaka kuishi kwenye nyumba ya kupanga.
Ni kweli baba.
Ukimwona mtu kwenye nyumba ya kupanga, ujue bado kuna maumivu katika maisha yake, hayamwezeshi yeye kujenga nyumba yake.
Ni kweli baba.
Ukimwona mtu haolewi,
Mm.
kashaumizwa vya kutosha.
Yes.
Ukimwona mtu yuko nje ya ndoa, hafurahii kuwa nje ya ndoa, kuna mambo yamemuumiza pale alipokuwa.
Mm. Mm. Ni kweli daddy.
Ukimwona mtu ni maskini, ujue kuna kitu nyuma kimesababisha maisha anayoishi.
Mm, yeah.
Hakuna anayetamani, hakuna anayefurahia kula tembele Januari mpaka Desemba, kula maharage Januari mpaka Desemba.
Mm. Mm.
Kila binadamu anataka furaha, kila binadamu anataka maisha mazuri, kila binadamu anataka akipita mbele za watu asifiwe na watu wamwambie kweli.
Mm, kweli.
Hakuna mtu aliyeumbwa duniani akawa na sura mbaya. Sura mbaya inadumu kwa mtu baada ya huyo mtu kukosa hela.
Mm, kweli daddy. Go deeper.
Ukiona unaendelea kuwa na sura mbaya, ujue baada ya kuwa na sura mbaya pia ukakosa hela.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na sura mbaya ukapata hela, hela inakuja inaleta sura nzuri kwako.
Oh yes.
Pokea hela kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea hela kwa jina la Yesu.
I receive.
Kuna kijana mmoja anaimba, tuliokuwa tunamjua wakati ule anaanza, tunajua sura ilivyo. Sisi kwa sababu ya mapoda, mavazi, ni unajua ukiwa na hela hata kutembea unatembea mtu kama mtu unayejiamini.
Oh yes. Mm-hmm. Namna hiyo.
Hela hauwezi ukatembea feki. Utafikiri uko chooni unakunywa maji ya mtama. Hamna, kama una hela. Ndio maana mwenye hela akiingia msibani anaingia na tabasamu. Maskini akiingia anaingia na kilio. Kwa sababu maskini kapata sehemu ya kwenda kulilia. Na mwenye hela akilia analia kidogo, hapa anaendelea kutafakari mambo mengine. Maskini akilia analia, sasa huyu ameondoka, nani atakuwa ananisaidia tena? Kwa hiyo maumivu aliyonayo mtu leo yanatengeneza thamani ya maisha yake.
Yes. Amen.
Hata kama zamani alikuwa na cheo, kama ana maumivu leo, maumivu ya leo yanafuta furaha ya zamani.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Ndio maana leo tunapigana kuirejesha furaha ya thamani yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nikiingia ndani ya mto Jordan na nikinywa maji haya, kuanzia leo maumivu yote.
Bwana Yesu, kuanzia leo nikiingia ndani ya mto Yordani na nikinywa maji haya, kuanzia leo maumivu yote.
Amen.
Amen.
Piga makofi. Sema nguvu zangu.
Nguvu zangu, nguvu zangu.
Sema tena nguvu zangu. Thamani ya maisha yako inategemeana na kiwango cha nguvu za aina mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya kiroho iliyomo ndani mwako. Nguvu ya kiroho inakuwa ndio ukuta au ndio ulinzi wa mambo mengine yanayosonga katika maisha yako. Nguvu ya pili ni nguvu ya kawaida ambayo yenyewe inakuhitaji mwili wako uwe ni mtu ambaye ni mzima. Ndio maana aliye mzima ana nguvu ya kumwezesha kufanya kazi ya aina yoyote. Lakini unaweza ukawa na nguvu za kiroho, ila kama mwili wako una magonjwa tayari hauwezi kufanya kitu. Unakaa kitandani.
Kweli baba.
Kwa shetani anapokamata anakimbia. Ukishambuliwa na madhabahu yako, maana yake ni kwamba kama ni mtumishi wa Mungu, wakishaidhoofisha madhabahu yako, maana yake ni kwamba sasa kile walichokuwa wanataka kukifanya kwako huwezi tena kukizuia, kwa sababu nguvu ya uwezo iliyokuwa ndani mwako sasa imeondoka. Sasa wakija wakiingiza kile kingine, wanaua nguvu zote mbili, nguvu za kiroho hauna na nguvu za uzima hauna, unabaki sasa ni mtu mzima. Tuingia mahali hapo leo, maji haya ya kunywa na maji haya ya kuweka miguu yako, utamwambia Mungu, wewe ni Ebeneza, umenirudishia nguvu zangu zote kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Oh, yes. Amen. Amen.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nambari 8 ni udhaifu. Sema udhaifu. Udhaifu ni aina ya tabia, aina ya tabia ambayo inatengenezwa na mamlaka, mawakala wa kuzimu, watendaji wakuu wa kuzimu ambao ni mganga, mchawi, jini, pepo na usoma nyota, ambao wote rais wao anaitwa Lucifer, shetani, mzee wa uongo, mkuu wa anga. Wakishakutengenezea udhaifu wa tabia, ile tabia wakishaiweka ndani mwako, tabia ile inakuwa ni ukuta wako wewe kuingia katika baraka. Ndio maana kuna mtu anatengenezewa tabia ya umalaya, kuna mtu anatengenezewa tabia ya uongo, kuna mtu anatengenezewa tabia ya kuchukiwa, kuna mtu anatengenezewa tabia ya kuona jambo hana uvumilivu wa kulibeba. Kuna mtu anatengeneza tabia ya kutofanya jambo moja akadumu nalo.
Kweli baba.
Kuna mtu anatengeneza tabia ya kuhamahama, leo yuko hapa hajamaliza miaka 2 kuona matokeo ya moja anahama, kesho yuko hapa hajamaliza miaka 7 napo anahama, kesho kuta yuko hapa.
Ni
Hajawahi kuona madhabahu ambayo ina nguvu, ambayo imeanza kwake na ikakamilisha jambo kwenye maisha. Ni kwa sababu gani? Ile ni tabia ambayo inatengenezwa na madhabahu ya kuzimu. Tabia hii ikishaingia ndani mwako, maana yake ni kwamba inaua karama iliyomo ndani mwako.
ife kwa jina la Yesu.
Na ndio maana mabinti wengi wakitaka kuolewa, kama kuna mtu anataka nyota ya ndoa ile, anamtengenezea tabia ya kuachwa, anamtengenezea tabia ya kuanza mahusiano hayafiki mwisho,
Oh.
anamtengenezea tabia ya kushika mimba zinatoka,
Fire.
anamtengenezea tabia ya kuchukiwa na ndugu wa mume.
Ni kweli.
Hiyo ni tabia, na tabia hii mara nyingi huwa inabandikwa mgongoni, alafu inakuja inatokea kwenye uso.
Oh. Jesus.
Unaweza ukatengenezewa tabia ya jinsi ya kuishi kwenye kazi. Kila sehemu unapokwenda kufanya kazi, ukiingia unapata kibali, alafu baadaye unaona mawasiliano yanaanza kuharibika, yanaharibika, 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 mpaka wewe mwenyewe moyo wako unakwambia hapa hapanifai tena, unatoka. Unapotoka baada ya muda, ndio sasa unaona akili zenyewe zile timamu zinarudi, Unakuta tena ile nafasi imefanyaje? Ni kwa sababu gani? Kuna tabia tu, hawakutaka kuroga ugonjwa, wamekutengenezea tabia. Kuna tabia nyingine, mtu anapoanza maisha, anaanza maisha ambayo yana baraka, maisha ambayo yana baraka. Ukikutana naye unasema kweli huyu ndiye kijana, huyu ndiye binti, mambo yako vizuri, kila jambo analolifanya linapata kibali. Baadaye au huyu halogwi. Mwambie jirani yako halogwi, hawekewi ugonjwa, anawekewa tabia.
Halogwi. Anawekewa tabia.
Kwake inapandwa tabia ya kwenda kuharibu na kusitisha kile alichokuwa anakifanya, kinaanza kuonekana giza giza. Ile alikuwa analifanya linawezekana, sasa haiwezekani. Ile alikuwa analifanya na huyu huyu anaondoka, huyu alikuwa analifanya na huyu huyu anakorofishana. Ile alikuwa analifanya linaisha ndani ya muda mfupi, anapata faida, linaisha ndani ya muda mrefu. Tayari hiyo nini? Tabia. Ndio maana kuna watu hapa mpaka leo naona umri unaenda, haujui kwa nini maisha yako yamekuwa ni magumu. Ukijiangalia, pombe haunywi, umalaya haufanyi, gesi hauendi, kuonga huongi, hela zako unapeleka wapi? Tabia.
Fire.
Unabaki kuwa mtu mwenye busara asiyekuwa na mamlaka. Kuna watu shetani anawatengeneza wanakuwa ni watu wenye busara wasiokuwa na nini? Na mamlaka. Mwenye busara asiyekuwa na mamlaka ni yule ambaye ameendelea kuwa mtu mwenye hekima, lakini hana mamlaka ya kusema jambo, kwa sababu ukiwa huna cha kumiliki, wewe ni mtu ambaye huna uwezo wa kufanya maamuzi mbele za watu.
Yes.
Kwa hiyo wanakuacha unakuwa ni mtu ambaye uko hai, mwenye afya njema, mwenye mawazo mazuri, lakini wazo lako kukubalika mpaka hata mtoto mdogo ndo anaweza akasema, akasema hilo neno siku fulani naye alilisema, akasema sasa tunalikubali sababu kasema mtoto aliye na kitu.
Kweli.
Na ndio maana maskini asiyekuwa na kitu akitaka jambo lake likubalike, anaenda kwa ndugu yake aliye na kitu, analipitishia pale linapita.
Go deeper, Daddy.
Kwa shetani anachokamata, anatengeneza udhaifu wa tabia, kwa sababu tabia inaondoa mamlaka ndani ya mtu. Kama unanielewa vizuri, sema atukuzwe Yesu Kristo aliye ndani mwangu.
Atukuzwe Yesu Kristo aliye ndani mwangu.
Ndio maana kuna watu mko hapa hamuumwi, lakini kinachokuangusha ni aina ya tabia iliyoingizwa kwenye maisha yako. Kuna watu mna sura nzuri zinafaa kuolewa, lakini kinachofanya wewe ni aina ya tabia iliyoingizwa ndani ya maisha yako. Kuna watu wana elimu nzuri lakini hawapandi vyeo, na wana kazi nzuri lakini hawapandi vyeo, kwa sababu kuna aina ya tabia imeingizwa ndani.
Yes.
Tabia inatengeneza udhaifu ambao unakubalika katika ulimwengu wa roho, na unafanya watu waweze kufanya maamuzi ambayo ni mabaya juu yako, kwa sababu tabia yako inajenga ushahidi wa kila mtu kukubaliana na baya unalo tenda. Pia jirani, tabia inajenga ushahidi. Tabia inasema badala yako. Tabia inakuwakilisha pale ambapo wewe haupo.
Tabia inakuwakilisha pale ambapo wewe haupo. Amen. Amen.
Ndio maana tukitaka kumjua huyu, simama ndugu yangu, simama na bendi. Shetani akitaka kuwatofautisha hawa katika kuwabariki, huyu atamwekea tabia ya namna fulani na huyu atamwekea tabia ya namna fulani. Sasa basi, tukienda kwenye kikao, tunapokuwa tupo hapa kwenye kikao, Kikao kwa kukumbuka kila mtu tabia iliyo ndani mwake. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, tabia yake tunakuwa tupo nayo.
Mm.
Kuna watu wanapona leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuna watu mnafunguliwa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nataka wewe ambaye umefungwa na tabia ambayo umepangiwa na kuzimu na hujaijua, kuanzia leo uwe mtu ambaye uko huru.
Amen. Amen.
Shetani anapotaka kukufunga sasa, anaichukua tabia fulani, anakuja anaipanda ndani yako, alafu wewe mhusika haujui kama uko nayo, na hata watu wengine hawajui pia kama uko nayo, ila inakuwa inakwenda inaingia ndani yao, inavuruga, inavuruga, inawavuruga tu, inawavuruga tu, inawavuruga tu.
Mm.
Katika ulimwengu wa roho, watu hawa wanaitwa ni watu ambao wanaharibiwa wakiwa wamefungua milango ya kuweza kupigana ili wajikomboe, kwa sababu anakuwa anaona yuko sawa, anaona yuko sawa.
Mm.
Na wanaopigwa mara nyingi na mambo ya namna hii ni watu ambao wanatembelea sana katika madhabahu za Mungu, halafu madhabahu hazina Mungu.
Mm.
Ndio maana walokole wanaosali ni wengi, lakini walio na maisha mabaya ni wengi sana.
Ni kweli. Sema.
Cha kwanza wanachofanya, wanakutengenezea tabia ambayo inakata mawasiliano ya mbingu baina yako wewe na mkuu wa madhabahu mahala ulipo, kwa sababu nguvu inapotoka juu inakuja inafikia kwangu mimi, kwangu mimi inakuja kwako wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tabia yako inakuja inaingia ndani mwangu, inakata mawasiliano baina yangu mimi na wewe.
Mm.
Kinachotoka juu nikikileta kwako kinakuwa kingine.
Oh, shindwe shetani.
Ndio maana kuna watu umeenda nao sehemu, wameombewa, wamefunguliwa, wewe mpaka umetoka huko hivyo hivyo,
Mm-hmm.
sababu mbingu imefungwa, hakuna mamlaka. Maana kwamba mwenye tabia anaondolewa nini? Mamlaka. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo udhaifu wangu niliyopandiwa unaondoka.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo udhaifu wangu niliyopandiwa unaondoka.
Amen.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi kama umeelewa hiyo.
Mm.
Sema Bwana Yesu, kuanzia leo udhaifu wowote uliokuwa umepandwa kwangu, kuanzia nikiwa tumboni mwa mama yangu, kuanzia nikiwa mtoto mdogo, katika ujana wangu na mpaka leo, ambao umedhoofisha karama iliyo ndani mwangu, kuanzia leo kwa mkono wa nabii na kwa neno la Mungu, udhaifu huo unakwenda kutoka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo udhaifu wowote uliokuwa umepandwa kwangu, kuanzia nikiwa tumboni mwa mama yangu, kuanzia nikiwa mtoto mdogo, katika ujana wangu na mpaka leo, ambao umedhoofisha karama iliyo ndani mwangu, kuanzia leo na kwa neno la Mungu udhaifu unakwenda kutoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Hakuna atakayebaki hapa na udhaifu tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kuanzia leo udhaifu ndani yako unaondoka.
Amen.
Kuanzia leo udhaifu unaondoka. Kuanzia leo unapokea mamlaka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Umepokea kitu cha thamani sana asubuhi ya leo.
Amen.
Atakayeweza kukiondoa lazima arudishe jua la leo lizame.
Amen.
Yaani alirudishe lizame, lianze upya.
Woo! Amen.
Umekuwa mtu wa baraka.
Oh, amen.
Maisha yako yamebadilika.
Amen.
Maisha yako yamebadilika.
Amen.
Ndoto zako zinaenda kutimia. Afya yako inapona.
Amina. Amina.
Migogoro kwako inaondoka.
Amina.
Karama yako imerejea. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Piga makofi kama unapenda.
Amen.
Namba 9 ni utajiri wangu. Thamani ya mtu inabebwa na aina ya utajiri alionao.
Mm.
Hata akija hapa mtu ambaye ana hela, utaona hata wewe mwenyewe, wala mimi sikwambii kwamba mheshimu, wewe mwenyewe tu utamheshimu. Na akiingia mtu mwenye suti, utaona mnambeba wenyewe, mnamleta mbele, wala mimi sikwambii mumlete. Ndio maana wazee wakasema kwamba umaridadi unaficha
Maskini.
Kwa hiyo nataka nikupe siri nyingine ya kuondoa udhaifu ndani yako. Anza kumwaibisha shetani kwa kuvaa mavazi yanayovaliwa na watu wanaoheshimika.
Yes. Amen.
Jumapili kuna tukio tutakuwa tunalifanya hapa.
Mm.
Njoo ukiwa umetinga kiwango ambacho unajua kwamba hakika kutokana na ibada ya Jumapili iliyopita udhaifu ndani mwangu umeondoka, mimi ni mtu.
Mm. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Unajua Jumapili hata mimi navaa suti mpya.
Yes.
Kwa sababu gani? Somo la leo linaondoa madhaifu. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kuja ukiwa mpya.
I connect you.
Ukiwa mpya. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Muonekano wa nje una nguvu kubwa ya kuthaminisha au kuonyesha thamani iliyomo ndani mwako.
Amen.
Na ukianza kuonekana nje vizuri, ujue umeanza kutengeneza kibali chako.
Mm. Mm.
Ndio maana unaweza kukuta dada amezaliwa kwenye familia maskini, lakini kujipenda kwake kunafanya aolewe na mtu ambaye ni tajiri sana.
Kweli.
Mimi bwana, ngoja nikwambie kitu. Siku ya kwanza naonana na mke wangu ilitokana na kiatu alichokuwa amevaa.
Mm. Go deeper.
Niliona kama binti ananipita pembeni amevaa kiatu. Kuna nilimwangalia hivi jicho, kasema mama yangu.
Mm-hmm. Jesus. Amen.
Kwa hiyo mavazi yako ni mtego wa kukupa kibali mbele za watu.
Hallelujah. Woo.
Mavazi yako yanakupa hata kibali cha kuingia sehemu ambayo inaweza ikawa ni vigumu kwa mtu mwingine kuingia.
Mm.
Mavazi yako.
Kweli.
Na mavazi yako yanakufanya watu wakuamini.
Yes.
Ukivaa vizuri, unaweza kutaka mtu anakuja, bwana una shughuli gani? Mimi na shughuli zangu, naomba unisaidie kuzisimamia. Kumbe huna chochote unachofanya.
Oh, yes. Jesus.
Kama ni mwanaume chomekea, vaa vizuri, tafuta koti pale posta inauza 20,000.
Mm.
Tinga kila siku koti. Humu humu ndani ya kanisa utapata watu ambao wanakuhitaji wewe.
Yes.
Nakwambia, yaani hapa huyu yeye mwenyewe ndo anajua kama nyumbani ameacha matembele au la.
Mm.
Lakini kwa muonekano huu tunajua mambo.
Ah. Amen.
Kaka, kaka simama kaka. Najua kuna mabinti wanataka kusema baba mtambulishe kama hajaoa.
Oh.
Ni kwa sababu gani? Muonekano. Kaka, hebu tembea mara mbili. Tembea tu mara mbili unapotembeaga mpaka hatimaye mkeo alikupenda. Tembea tu vizuri. Tembea tu vizuri. Tembea tu vizuri. Tembea vizuri. Alafu wewe unaonyesha tabasamu. Tembea kama unaonyesha mavazi. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Tembea vizuri. Wamwagie tabasamu huko mwili.
Hallelujah. Jesus.
Kwa hiyo kwa unadhifu huu lazima Mungu naye akupe kitu konki master liquid.
Amen. Amen.
Mwasimu simama. Huyu kwa muonekano wake kama anatuibia sadaka tutaendelea kusema tu awe mwasimu.
Yes.
Kwa sababu tutamwona kama hana nini? Hana njaa, kumbe hela zetu pumbavu ndo anachukua anaenda kushonea nguo. Hebu kaka njoo sasa mtembee hapo wawili. Joyce, kavaa kiatu chako kirefu, fanya haraka. Njoo, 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 njoo. Njoo leo. Dada, usiume kalamu leo. Usiume kalamu leo. Anzia pale. Anzieni pale. Hebu tembeeni. Tembeeni sasa, tembeeni mnakuja huko. Joyce, chukua kiatu chako njoo.
Umeshinda nguvu ya shetani iliyokwenda kuzuia kufanya jambo fulani. Joyce, hatujamaliza zoezi, tunataka zoezi likamilike. Sasa hebu tembeeni, wewe kaa kule na wewe kaa huko. Alafu yule atakapopita, dada unapokuja, hawa unapokutana nao, ugeuke kama unawaangalia kwa nyuma, na nyie pia mgeuke kama mnamwangalia kwa nyuma kwa tabasamu. Amen. Umeelewa? Umeelewa? Haya, 1, 2, 3, twende. Sasa mnakutana mara ambazo mnakwenda kusalimiana. Amen. Na unajua kwenye kusalimiana kuna hivi, unageuka hivi, unageuka hivi. Yaani ugeuke pande zote. Amen. 1, 2, 3, twende. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Unaona ile alivyomalizia? Sasa angekuwa amevaa kanga mbili, angekimbia hivi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta aina ya maisha unayatengeneza kwa vile shetani alivyokamata mazingira yako ya nje. Mazingira ya nje yanatengeneza thamani yako ya ndani. Thamani yako ya ndani inathibitishwa na mazingira yako ya nje.
Ni kweli baba.
Ukianzisha leo mazingira fulani ya nje, utajikuta hautajua kama ni kuombewa uliombewa lini. Utajikuta tu Mungu amekuletea watu wa baraka, umeanza kufanya vitu vya baraka, umeanza kuinuliwa.
Amen. Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Namba 10 unaitwa umaskini wako. Hapo ndo kila moyo wa mtu umeumbwa. Maskini ni roho. Umaskini unaridhishwa. Umaskini ni zaidi ya ugonjwa, kwa sababu hauponi mpaka unaweza ukafa nao. Umaskini unadhalilisha. Umaskini unakuondolea thamani. Umaskini unakufanya unakufa mapema. Umaskini unakutoa kasoro. Umaskini unakutenga na watu. Umaskini unakunyima raha. Umaskini unakutoa machozi.
Kweli, kweli.
Umaskini unakuongezea mawazo. Umaskini unakufanya usilale. Umaskini unakufanya utengwe.
Kweli baba.
Umaskini unakufanya usipate cheo. Kagombea ubunge kama unakaa nyumba ya majani. Uone kama wananchi watakuwa unasikia tu jamani, naombeni tutakupa. Wakitaka kwa basi huyu naye atatusaidia nini? Kwani kule kinachokwenda kuongea ni akili au ni mali ulionayo? Lakini watu wanataka kwanza kuona una nini. Ndio maana mazuzu ndio wanapewa uongozi wa ubunge kuliko watu ambao wana akili, kwa sababu wenye akili wengi hawana kitu cha kuhonga. Ndugu yangu, usilalamike kwamba ndugu zako hawakutembelei, ni kwa sababu hauna kitu. Ukipata kitu leo, kuna yule kaka Masai yule Laisa kapata bilioni ngapi? 7. Vidada vyote vya daa vimehamia Arusha kwenda kukamata mgongo, lakini wamemkuta mzee tayari ana wake wangapi? Wanne. Watoto wangapi?
Kwa sababu aliye na kitu anapendwa kuliko asiyekuwa na kitu.
Mm.
Kwa thamani yako, aina ya maisha ya umaskini ulionayo inaibua hata thamani ya hekima ulionayo ndani yako mbele za watu. Hekima yako nayo inakufa. Hata kama una akili lakini ni maskini, akili zako huwezi ukapeleka wazo kwa mtu akalikubali, kwa sababu hata hawezi, hata unajua atakupa nafasi ya kusikiliza.
Ni kweli. Ni kweli.
Maskini wanga haruhusiwi kuingia kwa bosi, kwa sababu walinzi wanajua kwamba anaenda kumsumbua bosi kuomba nini? Piga makofi. Ndio maana matajiri wengi wanaangamia kwa sababu hawawaruhusu watu ambao ni walala hoi kuingia majumbani mwao ovyo ovyo, wakidhani kwamba wanakwenda kuomba misaada, kumbe wengine wanakuwa wamepewa sauti za Mungu kuwapelekea wale watu.
Yes.
Asante kwa walioongea Kiingereza, Mungu akupe kujua na Kifaransa.
Amen. I receive.
Mlioongea Kiingereza wote, God bless you.
Amen.
Mlionyamaza wote, Mungu awape roho ya Kiingereza. Sema hivi si, Mungu awape roho ya Kiingereza. Mungu akupe roho ya Kiingereza. Mungu akupe roho ya Kiingereza. Mungu akupe mume wa Kiingereza. Mungu akupe mke wa Kiingereza. Mpaka wenye ndoa nao wanasema hivi siku. Hapo ndio unaweza ukajua kwamba maisha ya Tanzania, ndoa za Tanzania shida. Mtu yuko tu anang'ang'ana kwa sababu ndoa iliyofanyaje? Ilishafungwa. Nilikuwa nafanya pokea mtu mkawa anaangalia huko akasema hajainua leo moto ungewaka. Hata kama nywele ni za shilingi 500 lakini simependeza shauri lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu yangu, tunapokuambia leo kwamba tuombe, tuue, ni kwamba roho ya umaskini kwa watu walio wengi hapa imesababishwa.
Mm.
Imefanyaje?
Imesababishwa.
Sasa tazama hili tukio. Jumapili tulichoona, yule mtoto ameumwa miguu miaka na miaka toka yuko shule ya msingi mpaka mwenzake sasa hivi amesoma, anaenda yuko masters nje. Yeye yuko wapi? Yupo kitandani. Ina maana angeomba wangemsaidia tu wamtafutie na yeye mwanamke azae watoto, hawana patapata misaada, watoto nao inawezekana wangeshindwa kwenda shule, yule kule angeonekana ni nani? Tajiri. Kuna watu hapa utajiri wenu ni kuliko
Mm. Kweli baba, kweli. Fichua.
kwa sababu gani? Karama yako ndio waliocheza nayo, wamekuachia roho ila wamechukua neema iliyomo ndani mwako.
Fire.
Last week, wiki iliyopita nilikuwa naongea na kaka mmoja, ananiambia NABII wa Mungu, nashindwa kujua nini kimetokea. Nilikuwa napata hela mpaka nikajenga, nikafanya hivi, nikafanya, lakini mambo yamebadilika, sijui sasa hivi hata hela ya kula natumiwa na wazazi. Na nashukuru leo ipo kwenye ibada hapa saa 11 Mungu alikuwa ananionyesha huyo mtu leo anafunguliwa mahali hapa. Yupo hapa.
Amen. Yes. Jesus.
Lakini angalia kitu cha ajabu, walimkata kucha ya kwenye kidole cha kushoto cha katikati hiki hapa.
Mm.
Alafu wakaweka kidoti. Kuna kidoti kwenye ukucha wake, najua mwenyewe atakuwa anaangalia. Kuna kidoti kwenye ukucha wake. Siku ile amekuja kule ofisini kwenye unabii, Mungu hakunionyesha chochote.
Mchaga ambaye amekuja hapa akabanduka. Tena anajitahidi sana awe karibu na wewe. Mimi nina watu ambao wananipigia simu Tanzania nzima, asilimia kubwa ni Wachaga wako Arusha.
Mm. Amina.
Wanajua thamani ya nabii. Anakupigia simu mpaka namba yake umsave. Ukiiona unajua au fulani ni nabii. Afu anajitahidi sana. Anatuma sadaka hapa akupigia simu. Anajenga kama ni utamaduni wake wafanyaje wa kutoa. Ili hata siku akiwa na jambo akikupigia tu wewe ukiiona naona pokea.
Power.
Lakini sikufichi, sisi watu wa Musoma, mtu wa Musoma hawezi akawa na tabia ya kijinga namna hiyo.
Ah. Mm.
Nataka kwambia hata utampaje mwanaume mwenzangu hela yangu. Unielewa vizuri? Kwa Mungu unatakiwa ujikombe. Kwa nabii unatakiwa ufanyeje? Ujipendekeze kwa nabii.
Oh, yes.
Hata ukinitumia message nisipokujibu wewe tuma, nitasema, nitaomba kwa ajili yako.
Oh, yes.
Ndio maana akina Martha kila wakati walikuwa wanajikomba kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu walijua ana kitu ndani yake.
Mm. Kweli.
Hii ni hata duniani, usije ukamchukia bosi wako.
Mm.
Kwa bosi unatakiwa uendelee kujikomba mpaka siku unastaafu.
Mm. Mm.
Ukiweka mganga kwa bosi wako, wewe umeumia kazi. Mimi nimefanya kazi serikalini jamani miaka 10. Leo sijui ndo na siku ya ngapi toka sasa barua yangu ya kuacha kazi imetoka. Usipokaa vizuri na bosi wako, hata kama uliingia pale na division 1, uliingia na grade 1 sijui first class, maisha yako yatakuwa bado ni magumu. Kwa sababu maamuzi yoyote yale ya kazini kwako juu ya kupanda kwako cheo, kupata safari, kuongezewa mshahara, mara nyingi yako mikononi mwa bosi wako.
Mm. Ndio.
Kwa kama unavyoona mwanamke anavyomnyenyekea mume wako ndani, ndivyo mtu uliyeajiriwa unavyotakiwa kumnyenyekea bosi wako kazini. Wanaume oye! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hapo ukimkuta mtu anakuambia mimi kamnyenyekea mwanaume mwenzako, mimi acha na cheo chake bwana. Takuwa maskini. Kwa hiyo kiwango cha thamani yangu ndicho kinachonifanya nipendwe na watu. Thamani yako inakufanya uchukiwe na watu kama una thamani ndogo. Thamani yako inakufanya uwe na hekima kubwa. Thamani yako kama ni ndogo, watu wanaweza kukuona ni mpumbavu hata kama sio mpumbavu. Thamani yako inaweza kufanya uwe na furaha. Thamani yako inaweza kufanya uwe na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako inaweza kufanya ukafanya maamuzi mazuri au maamuzi mabaya. Thamani yako inaweza kufanya kila wakati unajiuliza nifanye nini na usipate kitu cha kufanya.
Ndio.
Thamani yako inaweza kufanya ukaamua kutokufanya tu jambo kwa sababu umekamatwa na ulimwengu wa kuzimu. Thamani yako inaweza kufanya kuna jambo zuri unalo lakini usiliseme kwa sababu hauna mamlaka. Thamani yako inaweza kufanya ikakupa nguvu ya kuwa na vita ya kupigana.
Okay.
Mwambie jirani yako, hapo ndo tumeanza jambo ambalo ndo limetuleta leo.
Hapo ndipo tunaanza jambo ambalo limetuleta leo.
Ili upiganie jambo,
Mm.
inategemeana na thamani ya lile jambo kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Thamani ya jambo ikiwa ndogo kwenye maisha yako, unaliacha, si ndio? Lakini lile jambo likiwa kubwa, lazima ufanyeje? Ulipiganie. Sasa ukienda katika kitabu cha Daniel sura ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 14, neno la Mungu Na mfalme akanena akamwambia Danieli, je, wewe ndiye Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda waliohamishwa, ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku kutoka Yerusalemu? Mfalme anaendelea kusema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru na ufahamu wa akili bora zimeonekana kwako. Kumbe kuna akili bora na kuna akili zisizo bora.
Bora.
Kuna mtu ana nuru na kuna mtu hana nuru. Kuna mtu ana ufahamu na kuna mtu hana ufahamu. Kuna mtu ana miungu wanafanya kazi na kuna mtu hana miungu. Angalia, sikiliza, anasema roho ya miungu imo ndani yako. Miungu gani? Baraka za kutoka kwa wazazi wako, ulichokirithi kutoka kwa wazazi wako kinageuka kinakuwa ni miungu leo. Madhabahu uliyonayo leo inageuka kuwa ni mungu wako. Je, madhabahu uliyonayo ina nguvu ya kukumulika, ya kukujua, ya kukukomboa, ya kukutoa mahala ulipo, kukuleta mahala palipo sahihi? Kumbe kilichomfanya Danieli akaonekana ni kwa sababu ya miungu waliomo ndani mwake. Ndio maana leo utakapokuwa unaingia huko, kuna miungu utakuwa unawachukua wanaingia kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna nguvu ya miungu watakuwa wanaingia kwenye maisha yako, na atakaye thubutu kwenda kuwaondoa ataondoka kabla hawajaondoka ndani yako.
Amina. Amen.
Ndio maana mimi kila siku nawaambia, mnapodharau mambo ya mila zenu zile ambazo ni za kweli, mnaangamia. Wazungu mimi nimekaa nao, wanaheshimu mila zao, mpaka mapadri wanaheshimu mila zao. Utasikia mlokole anakuambia hawa hawajakombolewa na damu ya Yesu. Wewe mbona umekombolewa na damu ya Yesu haijatenda maisha? Mlokole anaenda mbali zaidi, najua hapa duniani nitateseka, lakini ufalme wa mbinguni unanisubiri. Ya duniani yamekushinda, ya mbinguni utayaweza? Kuna mambo tunalishwa kiporo na wale waliokutangulia kufundisha neno la Mungu, walikufundisha vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga makofi. Sikia sauti ya mbunge ameingia ndani. Mtu anaenda kushinda ubunge ameingia ndani. Piga makofi tena. Piga makofi ya kibunge. Piga ya kibunge anapigwa pwa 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 pwa. Haya ya hivi pa pa pa. Ni wale wanaotafuta baraka kanisani. Wanapiga haraka haraka ili Mungu awasikie. Haya, piga ya kanisani.
Prophesy.
Haya unapiga haraka haraka ili Mungu asije akakuona wewe ni mzembe. Kwa sababu bado hauna kitu, kwa nini usipige haraka haraka?
Jesus.
Piga ya kibunge. Amen. Yale ya kibunge unapiga kwa sababu una uhakika wa 200,000, kwa hiyo unakuwa unapiga unaema. Pa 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 pa.
Prophesy.
Ndio maana ulipopiga ya kibunge kila humu ndani kila mtu amefarijika kusema kumbe kuna aina fulani ya makofi ni mazuri.
Oh, Jesus. Prophesy.
Kwa hiyo kila siku humu tu tunapiga ya kibunge, piga makofi.
Thamani yako ndiyo inayobeba aina ya vita inayokukabili katika maisha yako. Ukiwa na thamani fulani unakuwa na vita fulani, na ukiwa na thamani fulani unakuwa na vita fulani. Kwa hiyo vita ambayo tunakwenda kuipigana leo ni vita ambayo haina huruma, kwa sababu ni vita ambayo inakwenda kurejesha thamani iliyokuwa imepotea kwenye maisha yako.
Amen.
Pia kuangamia kwa mtu ni makusudio ya watu au mtu. Ukiona unaangamia, ujue kuna watu nyuma wamesababisha kuangamia kwako. Binadamu haangamii yeye mara nyingi bila kuwa na nguvu nyingine ya ziada inayosababisha. Biblia inasema basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Woo! Amen.
Leo umeletwa mbele ya mtu ambaye anaweza kutafsiri kilichoko maishani mwako.
Yes. Yes.
Leo unapopita ndani ya haya maji, mimi pale mbele nakuwa naangalia, najua huyo una nini nakutamkia, najua huyo ana nini nakutamkia, najua ana nini, sababu hujapiga makofi.
Yes. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Amen. Power.
Sababu kupita kwa leo kwenye maji, unakuja unapita huko kwenye maji, unazunguka, unakuja unapita pale, nakupa habari zako, alafu ndo unarudi.
Power, power, power. Amen.
Kwa hiyo leo kila mtu atapata unabii wake ulio sahihi kwa jina la Yesu.
I receive. I receive.
Waliopanga kuangamiza wamechelewa. Waliopanga kuua kama hawajakuua wamechelewa.
Amen.
Waliojua utakufa maskini kama bado hujafa maskini, kuanzia leo wewe ni tajiri.
Amina.
Waliojua kwamba hutaolewa kama uko hai, kuanzia leo utaolewa.
Amen.
Waliojua wewe utakufa maskini wakaribu biashara zako, kuanzia leo utapata mtaji kwa jina la Yesu.
Amina. I receive.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako leo thamani yangu imeanza upya.
Leo thamani yangu imeanza upya.
Mwambie tena leo thamani yangu imeanza upya.
Leo thamani yangu imeanza upya.
Mwambie wa nyuma usinione hivi.
Usinione hivi.
Jumapili utanishangaa.
Jumapili utanishangaa.
Kuanzia kwenye utakuwa nimenona kwa jina la Yesu.
Mpaka mfukoni. Nitakuwa nimenona.
Na maisha yako yanaenda kubadilika.
Na maisha yangu yanaenda kubadilika.
Sitazuiliwa tena, sitatekwa tena, sitaangamizwa tena.
Sitazuiliwa tena. Sitatekwa tena. Sitaangamizwa tena.
Maana mimi naipiga vita ya Bwana na ninaipiga kweli kweli, na ninaipiga leo.
Maana mimi piga vita. Powerful. Yes.
Neno hilo linapatikana katika kitabu cha Danieli 5 sura ya 15, Danieli 5 mstari wa 15 mpaka mstari ule wa 16. Hebu soma uliyoona.
Zuri au baya lina chanzo.
Soma tena.
Zuri au baya lina chanzo.
Zuri au baya lina chanzo. Leo tunapopita mahali hapa tunakwenda kutafuta chanzo kile ambacho bado hujakijua.
Amen.
Haiwezekani ukawa uko hivyo alafu kuna kitu hakijasababisha. Lazima kuna kitu kimesababisha.
Yes. Kweli.
Lazima kuna kitu kimesababisha. Nimekuja kujikuta asilimia kubwa ya watu ambao unawakuta wamefanyiwa vipi? Wamefanyiwa hapa maeneo haya. Hasa hapa kwenye eneo la kitovu na mgongoni.
Kichwa.
Nani hapa ambaye kuja kwenye unabii tukaona vitu vya namna hiyo kwenye mwili wako? Simama juu, Mungu akuona kuponye kabisa. Simama juu. Kama vitu vyako Kwa sauti ndio au hapana? Vilionekana vikuonekana? Uliviona au kuviona?
Niliviona.
Aliyefanya ni wewe, ni shetani?
Shetani.
Sasa unaweza ukaona wote. Wengine wamebana tu kwa sababu wana wachumba huko. Nasema sije likaishi hapa hapa, maana ndo naona Mungu anajibu maombi. Kaa chini na Mungu akubariki. Kwa hiyo zuri au baya lina chanzo. Tunataka tubaki mazuri, baya liondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Tazama, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo usipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Danieli 6 mstari wa 5. Kwa walichokiona kwamba ili wamwangamize Danieli lazima watengeneze sheria ambayo kwamba akiivunja tayari wamepata sehemu ya kumkamata. Kwa watu wamekufanyia maisha jinsi ulivyo ni kwa sababu walikutengenezea chanzo, walikutafutia sababu. Wengine mmerogwa kwa sababu ya sura zenu nzuri, wengine mmerogwa kwa sababu mlionekana mna karama kubwa, wengine mlirogwa kwa sababu mlionekana mnapendwa na wazazi wenu, wengine mmefanyiwa mambo mabaya ili mtu akuondoe mahala palipo na neema aingie yeye. Unaona kwamba kila kitu ulicho nacho leo kinachokusumbua kina chanzo nyuma yake, na hicho chanzo ndicho ambacho leo unapoingia ndani ya haya maji na kunywa haya maji kitakuwa kinaonekana. Ukiondoka hapa kwenda nyumbani, umeondoka ukwenda ukiwa ni mtu ambaye ni wa baraka na furaha kwa jina la Yesu. Unaweza kuona kwamba sheria ya kuangamiza mtu inatungwa na wachawi nao wakitaka kukuangamiza lazima wakutafutie sababu ya kwa nini wanakwenda kukuangamiza.
Yes.
Ndio maana kuna watu hapa wameanzishiwa matukio mabaya kazini, kumbe wakawa wanakwenda kutengenezea ugonjwa, kumbe wakawa wanakwenda kutengenezea umaskini.
Kweli.
Kuna watu mlizushiwa maneno ili utoke kwenye ndoa. Kuna watu mlizushiwa mambo ili shuleni uonekane hauna akili. Kuna watu mlisababishiwa kuonekana kwamba wewe ni mtoto muhuni, kumbe wamekuwekea uhuni ili usiendelee na shule. Ule uhuni ni chanzo cha wewe kutokuendelea na shule. Kwa hiyo ndugu zako na familia walibaki wakajua kwamba huyu ni muhuni, ndio maana hajaendelea na shule. Kumbe ule uhuni umepandikizwa kwako ili usiendelee na shule. Kuna watu walikuwa wakienda shule, akiingia darasani ikikaribia mitihani anaumwa. Kumbe ule ugonjwa unaowekwa ndani yake ni ili asifanye mtihani. Kwa hiyo kumbe kila jambo lina chanzo chake. Ndio maana ukienda katika Danieli 6 mstari wa 6 mpaka wa 9 unasema, sasa mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike. Sema yasibadilike. Ndio maana wengi mihuri mliopigwa maisha yenu hayabadiliki, kwa sababu sheria waliotengeneza kuzimu wamesema haubadiliki, utakuwa unazunguka pale pale.
Mm.
Ndio maana kuna mtu anauma ugonjwa unahamia hapa, unatoka hapa anaona amepona, unaibukia hapa. Hapa anaona amepona, unahamia kwenye mguu. Kwenye mguu kupona, unakuja kwenye kiuno. Kwenye kiuno kupona, anakuja kwenye jicho. Anakaa nalo. Kwenye jicho kupona, anaona anatembea kichwa kinatikisika. Kichwa kikipona, anafiwa na baba. Yaani wanakuwa matukio kwake ni bandika bandua, bandika bandua. Wote mliopo hapa, kuna matukio sasa hivi ninapoongea na wewe unayakumbuka, yalianza mpaka yakasababisha leo unaona umefikia mahala uliko.
Mm. Yes.
Kwa hiyo leo hatushughuliki na tukio ulionalo, tunakwenda kushughulikia na chanzo cha kwa nini umefika mahala ulipo.
Oh yes. Amen. Amen.
Kwa nini tunashindwa? Muulize jirani yako, kwa nini jirani umeshindwa? Muulize wa nyuma yako, kwa nini umeshindwa? Ni kwa sababu anashughulikia matokeo bila kushughulikia chanzo cha kwa nini matokeo yameingia pale yalipo. Na ndio maana mnajikuta wengi mnagombana na majirani, mnagombana na mawifi, mnagombana na wakwe. Kumbe kuna mtu anataka mumeo ili akuondoe, lazima akutengenezee tabia, ufanye jambo kwa wakwe zako uonekane ni kikwazo, waseme huyu hatumtaki. Kwa hiyo sababu nasema wakwe hawanipendi, hawanipendi. Tatizo sio wakwe, tatizo kuna bomu limetengenezwa. Wakwe wametumika kama wakala wa kukuondoa ndani ya ndoa. Watu wanataka kutoa kazini, wanakutengenezea tukio ambalo ukifanya lile jambo wanaweza kwamba akishalifanya lile kazini atafanyaje? Atafukuzwa. Wiki iliyopita nadhani kama wiki mbili tatu, alikuja hapa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakamtengenezea tukio, akaletwa hapa na mjomba wake. Mjomba wake anamfikisha hapa, akamwambia tayari wameshamwandikia barua ya kumhamisha, naiona barua tuko kwenye faili Dodoma. Akachanganyikiwa. Unajua Watanzania wengi wameliwa sana hela na manabii. Kwa hiyo hawaamini, unajua akabaki na 50. Akamwambia kaka, kwenye faili yako imeandikwa unahamishwa tena kwa nguvu na unashushwa. Akamwambia cha pili kinachokuja unakwenda kutengeneza tukio, unafukuzwa kazi. Akamwambia sasa kuna mambo haya mawili, ni heri uhamishwe lakini usifukuzwe kazi. Kwa hiyo tukashughulika na kuhamishwa, tuendelee, ila asifukuzwe nini? Kazi. Anakwenda kazini Jumatatu, ilikuwa ni Jumapili, anafika kazini, ananipigia simu, nabii, kweli barua imeshawasili ofisini. Nadhani kaka Gaspar shahidi, sio? Njoo. Nadhani huyu ndo alimleta. Neema ambayo Mungu amenipa, ukileta jambo lako naona mpaka kama ni mahakamani limeandikwa nini, kama ni ofisini naona limeandikwa nini. Nilisoma ile barua wakati barua iko Dodoma, mimi niko Dar es Salaam, nikaisoma barua yote vizuri. Mr. Gaspar, nadhani wewe ndio ulimleta yule kijana.
Hapa juzi nilivyoongea naye akaniambia kwamba ule uhamisho bado wameusimamisha, walisema ile barua walikosea, kwa hiyo wanaandika tena nyingine.
Kwa hiyo leo kama Roho wa Mungu atanifurahisha, naweza akawapiga upofu wote wanaoandika barua wakasahau. Lakini wakati namwambia, nilimwambia huko ofisini, unakumbuka?
Ndio, ndio.
Lakini mimi ile tu alivyokuja nikaivuta ile barua yote kwenye faili, nikaisoma, nikasikiliza kikao wakati wale watu wapo na katibu mkuu, nikawasikiliza kwenye kikao chao, nikasikiliza wakati wanapeana majukumu ya kwenda kuandika, nikasoma message zao zote wanazojadiliana, nikakaa kimya, nikatulia. Uliyetengenezewa jambo ambalo sio halali, kuanzia leo na kwenda kulivunja, na Mungu aliye hai atalisimamia. Mwambie atulie, kwa sababu Roho Mungu ananionyesha tunamwandaa kuanzia wiki ijayo, anakwenda kuwa mkurugenzi wa halmashauri. Ona, tumebatilisha, badala ya kuangusha anakwenda kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Badala ya kubatilishwa anateuliwa na nani? Na Hapa leo unapopita na kuyanywa maji haya, karama na neema yako vitashaini na kuonekana kwa jina. Nenda ukae kaka Prophet. Kwa hiyo huyu walikuwa wamemtengenezea jambo la kudumu, kwa sababu walikuwa kwanza wamemweka kwenye blacklist. Blacklist maana yake ni kwamba unawekwa faili yako inafungwa, huwezi kwenda mbele, unabaki pale pale. Vyote, yeyote ambaye amekuwa blacklisted yuko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo kilichokuwa kimekuweka kwenye blacklist katika maisha yako kinafunguka na aliyefanya anaangamia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nenda kwenye Danieli 6:10. Unachokifanya ni mtego wa kukuangamiza au kukuinua. Leo hii unachokifanya ni mtego ambao unaweza ukakuangamiza au ukafanyaje, ukakunasua. Mwambie jirani, tunachokifanya leo ni mtego wa kukuinua au wa kukunasua kabisa.
Tunachokifanya leo ni mtego wa kukuinua au wa kukunasua
Ni nguvu yako mwenyewe.
yako mwenyewe.
Yaani ninachopenda kuambia, natamani hata niingie kwenye haya maji na viatu vyangu. Nachotaka kuambia ni kwamba leo ukikanyaga ndani ya haya maji, leo ukikanyaga huku, vile unavyokuwa unakanyaga, unamwambia Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu, ninakanyaga huku ndani, ninakanyaga huku ndani, Mungu Jehova, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokanyaga katika ule mto Mungu, ukawaondolea kila aina ya mateso, baadaye ukayafunga yale maji, majeshi ya Farao yote yakateketea. Ndivyo jinsi ambavyo Mungu, ninapokwenda kanyaga ndani ya haya maji, lolote lililokuwa linanikabili, lililokuwa linaniangamiza, lililokuwa ni ugonjwa kwangu, Mungu, ninapanda ngazi hizi, ninaacha ndani ya maji haya, ninaacha ndani ya maji haya, ninaacha ndani ya maji haya. Unamwambia Mungu, thamani yangu imeondolewa katika maisha yangu kwa sababu ya haya niliyotendewa, ninaingia ndani ya maji haya. Na unamwambia Mungu, ninapoyanywa maji haya, Mungu Jehova, chochote kilichokuwa kimefanyika kwenye maisha yangu ambacho kiko ndani ya mwili wangu, kuanzia leo Mungu Jehova, nitakapokwenda kutema mate, nitakapopata haja ndogo, nitakapopata haja kubwa, Mungu kitoke ndani ya mwili wangu, magonjwa yatoke, sumu itoke, kafara litoke, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unajua ile miguu yako jinsi unavyoomba ndio ambayo inaweza ikafanya Mungu akakuinua kuwa katika ushindi. Yaani vile unavyojitoa mbele za Mungu, vile unavyomwambia Mungu ukiwa unamaanisha, ndivyo inavyomfanya Mungu aweze kutendea jambo lililo kubwa. Ukifanya jambo mbele ya Mungu ukiwa wewe mwenyewe binafsi mwenye jambo unamaanisha. Unajua, ngoja nikwambie, kuna vitu leo vinaweza vikakufanya ukaona aibu mbele ya watu. Saa machache hawa watu wote unaowaona hapa hautawaona tena, kila mmoja atakuwa kwenye mkanda wake, kila mmoja atakuwa kwenye mkanda wake.
Ni kweli.
Viatu vyako havitakuwa na thamani, nguo zako zitakuwa na thamani, thamani yako imebebwa na mwili wako. Ili vitu ulivyovivaa katika mwili wako viwe na thamani, lazima kwanza mwili wako uwe na thamani. Ndio maana maiti hata akivalishwa nguo nzuri kiasi gani hawezi kuwa na thamani, ila thamani ni ile nguo ambayo iko juu ya mwili wa maiti. Unaweza ukawa na uhai, uhai ambao hauna thamani. Unaweza ukawa unatembea, unatembea lakini hauna thamani. Unaweza ukawa unaishi, unaishi lakini hauna thamani.
Ndio.
Unaweza ukawa umeolewa, unaolewa lakini hauna thamani. Unaweza ukawa unafanya kazi, unafanya kazi ambayo haina thamani.
Ni kweli.
Unaweza ukawa unamtumikia Mungu, unamtumikia Mungu lakini wewe mwenyewe hauna thamani. Unaweza ukawa unaishi na watu lakini wale watu unaoishi nao hata wewe mwenyewe binafsi hauna thamani kwao. Unaweza wewe kwao hauna thamani. Unaweza ukawa una ndoa uliyoanza nayo imekuwa vizuri kabisa, lakini leo ndani ya ile ndoa wewe tena hauna thamani. Unaweza ukawa umezaa watoto, umebeba mimba, umekaa nayo miezi 9, imekaa ndani ya tumbo ikakutesa, ukamzaa mtoto ukamuuguza kwa muda mrefu, lakini leo kwa mtoto wako hauna Nini kinaweza kukufanya uwe na thamani? Nini kinaweza kukufanya uwe na thamani? Nini kinaweza kufanya uwe na thamani? Nini kinaweza kufanya uwe na thamani? Tuko mahali hapa, tunalala hapa, tunashinda hapa, tunaitafuta thamani yako, tunaitafuta thamani yako, tunaitafuta thamani yako.
Amen.
Thamani yako haiji kwa sababu unapenda. Thamani yako inakuja kwa sababu kuna watu wanafanya kazi ili thamani yako ije.
Yes, amen. Amen. Thank you, Jesus.
Na kwamba unapokwenda kukanyaga ndani ya haya maji, unamwambia Mungu, asante Jehova. Kwanza unapoinuka tu kama sasa nakwenda kwenye maji, lazima ndani ya moyo wako kwanza sasa hivi hapo ulipomwambia Mungu, nitakapoyanywa yale maji, nitakapoyakanyaga yale maji, maji ambayo Mungu Jehova yana mafuta yaliyotoka Israeli, mafuta ya mzeituni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na kuomba mguu wangu utakapokanyaga ndani Bwana, yale maji yapande katika mwili wangu wote, yapenye katika ngozi mpaka katika nywele, kuanzia kwenye nyayo mpaka katika utosi, yaondoe moja, yaondoe mbili, yaondoe tatu, yaondoe nne.
Yes. Oh.
Nabii atakupa unabii, lakini kuna mambo ni jukumu lako kufanya wewe mwenyewe.
Ndiyo Baba.
Ndio maana baada ya unabii huu sitakwenda kulala na wewe nyumbani kwako tukiwa tunaomba.
Ni kweli.
Mimi nitakuacha utaenda nyumbani, mimi nitabaki hapa. Ukipata nafasi ya kukaa na mtumishi wa Mungu ukamgusa, itumie kama hautaitumia tena, kwa sababu hujui kesho atakuwa yuko wapi.
Amen. Amen.
Simama juu, simama juu, ujiandae kwa ajili ya kuingia kwenye mto huu. Inua juu mikono yako, sema maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na kwa utukufu wako.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na kwa utukufu.
Asante kwa maana nimepata maarifa ya kwa nini shetani ananishinda, ya kwa nini karama yangu haifanyi kazi.
Asante kwa maana nimepata maarifa ya kwa nini shetani ananishinda, ya kwa nini karama yangu haifanyi kazi.
Ni kwa sababu madhabahu ya kuzimu imenizidi nguvu, imenizidi mamlaka, imenizidi maarifa.
Ni kwa sababu madhabahu ya kuzimu imenizidi nguvu, imenizidi mamlaka, imenizidi maarifa.
Ukuu wao umekuwa ni mkuu kuliko ukuu wangu.
Ukuu wao ulikuwa ni mkuu kuliko ukuu wangu.
Kuanzia leo, ee Mungu, naomba ukuu wako ukawe ni mkuu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, ee Mungu, ninaomba ukuu wako ukawe ni mkuu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, mimi na uzao wangu tunaenda kukombolewa.
Kuanzia leo, mimi na uzao wangu tunakwenda kukombolewa.
Amen.
Amen.